Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie. Hujambo? Natumai mzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio, nikuhabarishe ili tufunge hii safari ya Emurua Dikirr. Uchaguzi mdogo uliweza kufanyika katika eneo bunge wakilishi la Emurua Dikirr katika kaunti ya Narok kumtafuta nani atakuwa mbunge kwa miezi hii 14 ili uchaguzi mkuu kuweza kuandaliwa. Sasa habari za mwisho ndizo hizi kutoka eneo bunge wakilishi la Emurua Dikirr, kilio kila mahali baada ya Rigathi Gachagua na chama chake cha DCP kugeukiwa na kuzikwa katika kaburi la sahau tu kwa eneo bunge wakilishi la Emurua Dikirr, ngome ya Rais William Ruto. Matokeo ambayo tumepokezwa sasa hivi, kulikuwa na kinyang'anyiro kikubwa kati ya David Keter ambaye ni wa chama cha UDA na Vincent Rotich ambaye ni wa chama cha DCP. Lakini naweza sema congratulations to Rigathi Gachagua. Hii bedroom ni ya Rais William Ruto. Amejaribu sana na chama chake kipya cha DCP, na Rigathi Gachagua hakuenda kwa ground, ila tu aliweza kufanya kampeni akitumia simu. Amejaribu ngome ya Rais William Ruto. Sasa matokeo ni hivi. Tunaweza kuripoti ya kwamba chama cha Rais William Ruto kupitia mwaniaji wa kiti hicho katika eneo bunge la Emurua David Keter kimepata ushindi mkubwa. Kabla nizame kwa undani na kukueleza majibu, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi a like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja kutukabidhi a like. Na ikiwa hauja subscribe, naomba tu uweze kusubscribe na uwashe kengele. David Keter wa chama cha UDA cha Rais William Ruto amepata kura zaidi ya 18,151. Vincent Rotich wa chama cha DCP na haya alimeweza kupata kura zaidi ya 10,440, ni asilimia 94. Sasa ni vituo viwili vitatu vimesalia, lakini hizi kura ambazo ziliweza kupiwa ni zaidi ya kura 29,000 sasa hivi. Lakini David Keter wa chama cha UDA ameshinda kiti cha ubunge katika eneo bunge wakilishi la Emurua Dikirr. Kwa hivyo ni shangwe, vigelegele, furaha na buraha bila karaha kwa mbwembwe za aina yake zimetanda ikulu ya Rais William Ruto. Lakini sisi tunaweza kuchanganua kwa undani, wasifurahie kwa sababu DCP ni chama kipya cha kisiasa cha Rigathi Gachagua. Amemanage kupata zaidi ya 10,000 kutoka ngome bedroom anapolala kisiasa Rais William Ruto. Maana kupata kura hizi zaidi ya 10,000 sio mchezo. Amejaribu sana, na ikifika 2027 huenda mambo yatageuka. Najua yale ambayo tuliweza kushuhudia ni makubwa. Tuliona hata mjane wa aliyekuwa mbunge Joanna Ng'eno akiwaambia wananchi wa eneo bunge wakilishi la Emurua Dikirr kwamba msije mkapigia kura vyama hizi vingine kwa sababu mtateseka sana. Chagueni mtu wa chama cha DCP. Yeye mwenyewe aliweza kutangaza hayo hadharani. Tusikize.
Tutateseka ile mjaiona. Na mkienda hiyo chama ingine, siwadanganyi, tutateseka. Hakuna kitu tutapata huko, tutateseka sana, tutateseka ile mjaiona. But all in all, I wish you the best. I wish them.
Mjane ametumika kubadilisha siasa za Emurua Dikirr. Akawatangazia wapiga kura kwamba mtateseka ikiwa hamuwezi kuchagua chama cha UDA. Kwa hivyo UDA Imetumia nguvu zote, wametumia kila kona kuhakikisha ya kwamba hiki kiti wamekichukua. Maafisa wa polisi walimwagwa kila mahali. Wengine wakasema ni njia moja ya kurusha uoga ili wapiga kura wasije wakajitokeza kwa wingi. Tulishuhudia madai ya vita hapa na pale. Kuna baadhi ya wananchi waliweza kupigwa kidogo vile inadaiwa, kama njia moja ya kurusha uoga. Yaani kwa njia yoyote ile UDA ingechukua kiti hiki kwa sababu wamejaribu sana. Lakini difference ya votes ama tofauti ya kura hizi sio kubwa. Rigathi Gachagua hajafika kwa ground. Alitumia simu kufanya kampeni. Hakufika Emurua Dikirr, lakini amejaribu kumanage kuingia ngome ya Rais William Ruto. Kumaanisha 2027 ikiwa opposition watashikana. Ngome ya Ruto Rift Valley, kama kuna kura tuseme 4 million, hata wapata 10% watakuwa wamefikisha hapo karibu milioni 1. Kwa hivyo tumeona Gachagua amejaribu sana kufikisha idadi hiyo. Hatukuwa tunajua kama Ruto's territory politically Gachagua ataivamia vile ameivamia. Tofauti ya kura hizi ni chache sana. Sisi wengine tulikuwa tumetangaza hadharani DCP imeshinda, lakini vile hali ilivyokuwa, wengi walikuwa wanasema ya kwamba Vincent Rotich atashinda kiti hiki cha Emurua Dikirr, lakini mambo yakageuka ghafla. Mnajua nguvu za umeme ziliweza kukatika kila mahali vile iliweza kudaiwa kila mahali, wakati kuhesabu wa kura ulikuwa unaendelea vile tuliweza kupokea madai hayo kwa studio. Kwa hivyo ni mengi bado hawajazungumza, lakini wakizungumza tutarudi ili kuwafahamisha ni kipi ambacho kimetangazwa na tume ya IEBC na kile Rigathi Gachagua, ingawa ataondoka Kenya wakati wowote kuanzia sasa, lakini atarudi baadaye. Na Kenya sasa hivi tunapitia mengi, mafuta yameongezeka. Sasa petroli imeenda 216 shillings. Diseli imeongeza. Sasa tutayapitia. What do you think? Rigathi Gachagua kupata zaidi ya kura 10,000 katika ngome ya Rais William Ruto inamaanisha nini? Niandikie katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina lingine la kuongeza ila tu kutamatisha hii kanda. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload a new video clip, you will be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always with our WhatsApp groups and on Facebook. That is only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye, ladies and gentlemen.